Unaangalia Top Plus TV, kilele cha mafanikio.
Bwana Yesu asifiwe sana. Shalom. Naamini tuko wengi humu ndani. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristu. Tumaini letu. Tunasema Kristo. Salamu alaikum. Asanteni sana. Kwanza awali ya yote napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu aliyetupa kibali leo hii wote kuweza kufika mahali hapa. Kama alivyosema mwenyeji wetu, wengi wameshindwa kufika kwa sababu ya hali ya hewa, lakini ninyi Mungu amewagusa na kuja kushiriki pamoja kwenye tukio hili. Naomba kwanza niongee ya kwangu kabla sijaongea mgeni rasmi. Nimefarijika sana kusema kweli. Bahati nzuri au mbaya, huwa najaribu kufuatilia kidogo mitandao. Ni mpenzi sana wa nyimbo za Injili. Huwa nikisikia hizi hip hop zinachangamsha sana, na kusema kweli zinagusa vijana sana zaidi. Wazee kidogo wa umri wangu kidogo watu tunaona kama tabu, lakini kwa sababu ya kufuatilia mitandao huwa naona najisikia amani sana. Mtume huwa nakufuatilia kidogo kidogo, na huo wimbo mimi nimeusikia hata kabla ya leo, huu wa mchungaji usilie pastor. Usilie pastor. Kwa hiyo mimi nishukuru sana kwanza kwa kupata nafasi hii. Ingawaje haikuwa ya kwangu, lakini Mungu ameipenda kwamba niwepo mimi leo, kwa sababu Mheshimiwa Waziri amepambana sana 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 kuweza kufika. Nilikwambia amebadilisha tiketi mara mbili. Ilikuwa aje asubuhi akabadilisha, ikaonekana kwamba itabidi apande ndege ya saa 9. Alipoiangalia saa 9 akahisi saa 9 anaweza akachelewa. Akanipa taarifa kwamba sasa inabidi kijana wangu ukaniwakilishe kule, kwa sababu siamini kama tutamaliza mapema na hiyo saa 9. Ikafika kweli mpaka saa 8 wako kwenye kikao, ikabidi aconfirm kwamba sasa bwana, sina namna nyingine, ikabidi acancel ile tiketi. Kwa hiyo akaniambia natafuta tiketi either ya jioni saa kuna ndege ya saa 1 pale asubuhi jioni, au aje na ya saa 2:30 kesho. Kwa hiyo kati ya hizo mbili sijajua ipi atapanda, lakini atakuja hiyo kesho, pengine anaweza kupata nafasi ya kuja kukuona Mheshimiwa Mitume. Sasa niseme ambayo Mheshimiwa Waziri amenituma kabla sijaingia kwenye risala. Mheshimiwa Waziri amenituma yafuatayo. Kwanza amenituma kusema kijana wake Mtume anakuheshimu sana. Ameniambia nimwambie hivyo tu kwamba anakuheshimu, anakupenda, anakuthamini vya kutosha. Ndio hicho alichoniambia. Na aliniambia huko uliko, nilimwambia nilikuwa Kisarawe. Wakati ananipigia ile mida ya saa 8 kasoro, niko Kisarawe. Akaniambia huko unafanya nini? Nikamwambia nina shughuli fulani lakini nakusikiliza. Akaniambia kwa sababu hiyo nenda. Na mimi nikasema naenda. Kwa hiyo Mheshimiwa Mtume Martin Bashando anakuheshimu sana waziri, na anakupenda sana. Lakini sio wewe tu, anawapenda wana hip hop wote. Injili hip hop anawapenda sana, lakini pia anawapenda waumini pia, kwa sababu pengine inawezekana Bashando inawezekana aliomba pia kibali kutoka kwenu kwamba je, anaweza akafaa kumwalika. Kwa hiyo alihisi hivyo, kwa hiyo akaona kwamba pia amempa thamani.
Kwa hiyo kwa kumpa thamani hiyo, pia anawashukuru sana na anazidi pia kuwaombea, na anaomba pia endeleeni kumwombea ili aweze kutimiza lile ambalo Mheshimiwa Rais wetu mpendwa mama yetu Samia Suluhu Hassan amemtuma kulitimiza katika utumishi wa umma. Katika kunituma kwake ameniambia yafuatayo. Moja, yeye ofisi yake inashughulikia mambo ya utumishi wa umma Tanzania na utawala bora. Utawala bora maana yake tunaongelea watu. Utumishi tunaongelea watu. Na watu hawa wana mambo mengi. Wako katika sekta mbalimbali, wengine mainjinia, wengine madaktari, wengine wana fani mbalimbali tofauti kabisa. Lakini wote hawa wanakuja kukutana bila ninyi hawawezi kufanya kazi vizuri. Hakutakuwa na maadili katika shughuli za kiserikali, hatakuwa na maadili katika kutimiza majukumu yao. Kwa hiyo anaamini kwamba uwepo wa maombi yenu kupitia nyimbo, kupitia mahubiri na kupitia njia zozote zile ndicho kinachowafanya watumishi wa umma leo hii waendelee kufanya kazi na nchi kuwa na utulivu. Niseme ukweli wa Mungu, bila maombi hatuwezi kwenda. Hii nchi kuna watu ambao kwa kweli hawaiombei mema, lakini kupitia maombi yenu, huenda mnayaleta kwa nyimbo, tena hizi ambazo zinawagusa wale ambao wanaweza wakaleta fujo kwenye nchi, kwa sababu umri wangu nitaleta fujo wapi? Sina nguvu saizi. Na miaka kama 50 na ngapi huko, nakaribia kustaafu. Leo hii nitaleta fujo, nitaweza wapi? Lakini umri wa vijana ndio umri ambao unaweza kufanya chochote. Na mimi wakati nasoma, nimesoma soma kidogo hivi, ni mwalimu, nimesoma ualimu, kwa hiyo saikolojia kidogo kwa mbali inakuja. Niliwahi kuambiwa hivi, kijana haogopi vurugu, haogopi kupigana, haogopi kugombana, haogopi hata siku hii. Na hata wazazi hivyo hivyo. Usifikiri kijana wako yule aliyoko nyumbani anakuogopa kufanya fujo, haogopi hata kidogo. Anachokiogopa, kama atakuwa karibu na wewe ni rafiki yako, ataogopa kuvunja urafiki. Basi. Basi. Kwamba baba yangu ni rafiki yangu, naogopa kuvunja urafiki. Lakini ukimkoromea akajua kwamba huyu sio rafiki yangu, wala hakuogopi. Hakuogopi. Kwa hiyo naomba tulijue wote kwamba vijana hawaogopi kufanya vurugu, na kwa sababu miili yao ina nguvu wanaweza. Ukitaka kuamini, angalia bodaboda anaoendesha bodaboda, anaweza katisha mbele ya gari, yani haogopi, kwa sababu ule mwili, yani akijiangalia anajiona anaweza. Kwa hiyo kupitia mahubiri haya amenituma kuwaambia, anaomba muendelee kutuombea, kuliombea taifa, kuombea vijana. Na kwa maana hiyo hip hop anatamani iendelee sana sana sana, kwa sababu ni nguzo ya taifa, inagusa nguzo ya taifa, inagusa vijana zaidi. Kwa hiyo amenituma niliseme kwenu, wewe pamoja na vijana wenzio mnaoendelea na hii Injili, kuendesha, mnaoendelea na mahubiri ya Injili kupitia nyimbo za hip hop. Nami leo nimekuwa muumini mkubwa sana wa hip hop. Nilikuwa nasikiliza kwa makini sana zile nyimbo. Kama ulivyosema, ukimwona na rap usiposikiliza unaweza ukafikiri kweli muhuni, lakini kwenye maneno yale anayoyatamka ukiyasikiliza is very interesting, yanafurahisha sana. Kwa hiyo hilo la kwanza amenituma niseme, lakini lingine labda sasa nirudi sijui kwenye haya risala. Nikiri Mtume Bashando, risala yako imekaa vizuri sana. Ina mambo mengi mazuri, mambo mengi ambayo yanagusa moyo, mambo mengi ambayo yanagusa hisia, na mambo mengi ambayo yanagusa hata akili. Kwa hiyo Nashindwa hata kusema nianzie wapi, ingawa amegusa sehemu zingine ambazo bahati nzuri hizi ziko chini pia ya waziri. Kwa mfano uliongelea habari ya rushwa kwenye muziki. Hii issue rushwa kwenye muziki nafikiri nitaifikisha vizuri tu. TAKUKURU iko chini pia ya mheshimiwa waziri. Kwa hiyo nayo nitamfikishia kama lilivyo, na bahati nzuri risala umenipa mimi nimeisoma na mimi naibeba kama ilivyo, naifikisha kwanza kama ilivyo. Nitamwachia siku moja, alafu mwisho wa siku na yale uliyokuwa unachomekea nitayasema kwake. Na bahati nzuri sana hii inafika kesho, kwa sababu kesho tunakutana naye pamoja na hili, lakini pia nilikuwa na appointment naye ya kukutana naye. Kwa hiyo hili limefika kama lilivyo. Umesema ikiwezekana hawa TAKUKURU sasa nao waimbe ili wajue ile rushwa inatokea wapi kwa upande wa nyimbo huku, waweze kusaidia zaidi. Kwa hiyo nafikiri nalo tutalifikisha, waone yeye atafanyaje. Lakini ishu kubwa hapa sio kwamba waimbe, ila wafuatilie vizuri. Nafikiri ndio ishu kubwa pale, kwamba wafuatilie vizuri ili hizi nyimbo ziweze kupata ile hadhi yake, zisibiwe ibiwe, rushwa mbalimbali zinaendelea hapo, na pengine kuna rushwa zaidi ya hapo. Lakini pia lingine uliloongelea, haya mengine ni ya kufikisha. Hili lingine nimemwandikia message hapa hajanijibu, ili ombi ambalo umeliweka mwisho kabisa nitamani nilisemee. Hili ambalo umelisema alikuwa hajajibu bado, lakini nitamfikishia hii ombi la kuwa mlezi, nitamfikishia aone analifanyiaje. Hili la uzinduzi, hili lengo la uzinduzi ni uhitaji wa fedha ili uweze kupita mikoa yote kama ambavyo umepanga. Ninaamini Mheshimiwa Rais ni msikivu sana. Ninaamini Mheshimiwa Rais anajali sana mziki. Na ukifuatilia vizuri kuna wanamuziki wengi walikuwa kule. Nafikiri waliosahaulika ni hip hop yetu ya Injili. Wale wengine wanaenda, si ndio eh? Kwa hiyo nafikiri ni kwenda tuenda kulichomekea tuone linakaaje ili walau hili nalo liweze kufika kama lilivyo. Najua linaweza kuwa na ugumu mahali fulani hivi, lakini acha tulifikishe tuone tunatokaje hapo. Kwa sababu issue kubwa ni kutengeneza taifa ambalo lina umoja, taifa lenye nguvu, na nguvu ninayoongelea mimi hapa ni nguvu ya amani. Amani ipo, lakini tunahitaji nguvu ya amani itokayo ndani. Itokayo ndani. Kwa hiyo hilo niombe tu kwamba nitalifikisha, na mengine yote ambayo umeyasema kwenye risala humu yatafika kama yalivyo. Kwa sababu nilitega hapa aweze kuyajibu mengine moja kwa moja hapa, hasa hilo la udhamini la ulezi. Naliogopa kusema kwamba atakuwa mlezi wakati hajanijibu, lakini naamini kama ameshasema hayo niliyokuambia, naamini sidhani kama ulezi ni tatizo. Anaweza akawa mlezi wenu miongoni mwa walezi wenu. Baada ya kusema haya, basi mimi niseme baada ya kusema haya mengine mengi yaliyobaki humu nitafikisha kama yalivyo, lakini kikubwa hapa ni hili la kutafuta hela. Mwenzetu ametumia pesa nyingi sana, na ninaamini kwamba pengine hatuna namna, inabidi tufanye hivyo. Sasa sijui kama kuna nafasi nyingine nitapewa au ndio hii hii.
Ndio hiyo hiyo mtumishi.
Ndio hii hii.
Ndio hiyo hiyo.
Basi mimi kwa maelekezo aliyonipa waziri, yeye waziri amesema hivi, Hebu kawahamasishe watu waweze kumchangia Mtume Bashando aweze kusonga mbele na shughuli zake. Shughuli bila watu ni ngumu kwenda. Lazima tushikane mikono, lazima tusogee mbele. Kwa hiyo akasema yeye anaanza kwa kufungua, kwa kutoa ahadi na kulipa hapo hapo milioni 1.
Unaangalia Top Plus TV, kilele cha mafanikio.